Nakaribia kwamba hizi zama hizi zina dalili ya kuwa za mwisho matatizo.
Mm.
Kwa hiyo akasema utaona majeshi mawili yanapigana,
Mm. Mm.
lakini jeshi moja likiwa na uwezo zaidi ya kuwaona jeshi lingine mara mbili zaidi kuliona jeshi lingine.
Mm.
Tafsiri yake hapo ndogo tu,
Hayo ni maandiko matakatifu.
matakatifu.
Eh.
Sasa Mwenyezi Mungu ametaka tukiyasoma tuyachakate ndio tuyapate yeye majibu. Majibu mule hakuna, uyaelewe. Sasa hapa kinachoonekana kwa mimi wakati ndio huu.
Eh.
Urusi anapinga ushoga.
Eh.
Urusi anakemea ushetani, anataka dunia ya usawa, kila mmoja awe na sauti, tuheshimiane, tupendane.
Eh.
Ina maana njia ya huyu ndio njia ambayo imezungumzwa kwenye kitabu, anayefuata ndio maana atakuwa na nguvu. Sasa ukigombana na njia hiyo huwezi, ufanikiwi.
Eh.
Ukipishana na kitu hicho umepishana na sasa. Wewe unafikiri wewe kwenye matatizo haya nani hapo? Nani? Wewe unavyofikiria hapo nani? Asikudanganye mtu. Marekani ana nguvu, washirika wake wana nguvu, wana nguvu, wana nguvu, wana nguvu, ni kweli. Tatizo lililokuwepo hapo moja tu.
Mm.
Mungu hapendi kuuana.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu mmoja pamoja na yote, lakini anasimamia upande wa Mungu isipokuwa anaua. Kwa hiyo huyu itakuwa yuko vizuri kwa sababu njia zingine zote anazifuata.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana aliyokuwa upande wa Mungu ni nani? Ni Russia.
Mm.
Sasa hiyo, yani hiyo ndio mtu uchanganue ukatae. Sasa ilitakiwa itokee nguvu moja ya kuipita nguvu ya Russia, na ipo Tanzania, Afrika,
Mm. Mm.
ambaye hata Putin akija kuisikia ataikubali na kuitii kama alivyo kasema Mwenyezi Mungu, nitampeleka mtu wangu hapo au nitapeleka watu wangu muwatii, watatutii kwa sababu kawaida hata wao wanajua, wasema hawajamuona kumtii huyo
Mm.
Putin. Kuna watu wakiona tawatii tu, kwa sababu kuna watu wanauelewa mawazo yake hapo vichwani mwa watu tu.
Mm.
Mimi nishawahi kuongea vitu fulani kijiweni tu na watu, ikapita sijui siku tano siku ngapi, naikuta hotuba inaongelewa, mnaichambua, nikairekodi, nikaenda kuambia haya na nyinyi mtaniambia Nyerere niliwaambia maneno kama haya lini? Leo lini alivyoongea kiongozi huyu, tarehe hizi lini?
Ndiyo.
Unajua kuna vitu vingine vya kawaida sana. We Mungu si ametupa uwezo. Lakini ona sasa nikuambie kingine.
Eh.
Tuna matatizo. Tuna matatizo.
Mm.
Kwetu tuna matatizo.
Ndiyo.
Tuna matatizo kwetu. Hatuko sawa kwetu.
Kwetu hapa Tanzania hapa.
Mambo mengi, kwani haya hatufichi kwa sababu ni ukweli na Mwenyezi Mungu atatusimamia. Afu simple kabisa, ni kwangu mimi tena ndio isitokee. Yaani isitokee kupelekwa kokote, siku hiyo hiyo ndio tunatoboa. Siku hiyo hiyo tunafanikiwa. Vijana sasa hivi watasema tunatoboa. Mtu anashindaje anakupa mamlaka, unashindaje kutetea? Mungu atawauliza. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema nafasi hizi tutaziuliza kwa Mungu, lakini sema tu comrade, kwa nini na yeye aliamini kwamba mtu anaweza kukua wakati mtu hana nguvu kumpita Mungu? Muamini Mungu kwamba huyu ni kwa uwezo wa Mungu, nafanikiwa. Ukiamini utatoka, utatoka tu.
Mm. Mm.
Sasa usiamini katika kufa. Kwani Yesu simple sana. Mwanagasia, una uwezo mkubwa na ninakukubali sana.
Mm. Mm. Mm.
Twende tutafakari vizuri, sisi ndio wateule. Hizi nafasi na nafasi hizi tutaulizwa.
Ndiyo, sisi ndo wateule.
Aya, sisi ndio wateule.
Mm. Sasa viongozi wote ambao inaonekana kwamba katika ulimwengu wa sasa, ndugu yangu, kama unavyozungumza hapo, viongozi wote ambao wameonekana kuwa na misimamo hata ya kiimani,
Ndio. Ndio.
ambao wamekuwa wananyosha maelezo. Unajua katika kiongozi ni yule ambaye ananyosha maelezo, kwa sababu miaka sasa hivi viongozi wengi wamekuwa ni wanafiki. Viongozi wengi miaka sasa hivi wamekuwa ni wanafiki, lakini kiongozi yule ambaye ananyosha maelezo vizuri, kiongozi ambaye yule ambaye anatii na kufuata zile taratibu ama ile misingi ya kimungu, huyo ndio kiongozi ambaye anafaa kuwaongoza watu. Huyo ndio kiongozi ambaye anafaa kuwaongoza watu. Lakini kiongozi ambaye hana misimamo mizuri, kiongozi ambaye hata mambo ya kawaida anakuwa hawezi kuyafanya, yani sio mtu anayemtii Mwenyezi Mungu. Narudi kwenye swali lako la kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza kama alivyosema John Pombe Magufuli na ulivyosema hapo kwamba huu ni sisi hapa ndo tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana ya kukikomboa pengine hiki kizazi, kila mtu kwa nafasi yake. Sasa kiongozi yeyote ambaye ni mtu ambaye ana misimamo mizuri kimungu, mtu ambaye anafuata zile taratibu na zile amri na ile misingi ya kimungu, mara nyingi kiongozi huyo anakuwa ni kiongozi bora sana katika wakati wake.
Ndio.
Lakini viongozi wengi, nilikuwa namwambia siku moja Isaya Benson Mwakilembe hapa, mwalimu wa neno la Mungu, kwamba hao wenzetu ndio wametuletea zile amri 10 za Mungu.
Ndio.
Wao ndio wameleta amri 10 za Mungu bana Afrika. Lakini wao hizo amri wamezigeuza. Yaani wanafanya kinyume chake. Wameambiwa wasiue, wao ndio wauaji wakubwa. Kwa sababu ukiangalia wao ndio wana viwanda vya kutengeneza silaha hatari hatari, silaha angamizi angamizi, na wanaziuza na wanapiga hela. Unaona? Kwa hivyo vyote vile mzungu, nilikuwa namwambia Mwakilembe leo kwamba created by the poor, stolen by the rich. Umeona? Kwamba mtu maskini ndo anayetumika sana ili yani umaskini wetu sisi ndo
Nikwambie kitu. Sasa hapo na hii naye na mimi mawazo yangu hayo jaribu kuyapembua pia kwenye majibu yetu, tupeane majibu kwa ujumla, kwa sababu sisi muungano huu Mungu kuna kitu anataka tukifanye. Kwa mfano, nimeona wale mawakili nchi hii bora, wale akina Mdude akina nani, ni watu ambao wako makini sana. Tukijaribu kuwafanya sisi ndio watu wa kuweza kufanya baadhi ya kazi, tumtumikie Mungu. Majibu yanakuja hivi. Ukirudi kwenye maandiko kabisa inakuja hivi. Mwenyezi Mungu wakati anamuumba huyo binadamu wa kwanza alisema ninampeleka duniani Alifa, anawaambia malaika mbinguni. Baada ya kufanya process zake zote akasema nampeleka Alifa. Alifa ni nani? Alifa ni mfuatizi atakayesimamisha dola ya Kiislamu, yani dola ya Mwenyezi Mungu, yani dola ya Mwenyezi Mungu duniani mpaka siku ya nini? Ya kiyama. Wale malaika wakanjibu Mwenyezi Mungu, yani walimbisha, yani kile tafsiri ya kawaida walimpingia, wakamwambia Mwenyezi Mungu mtukufu, sisi tunakutakasa wewe, tunakusudia unataka kumleta mtu ambaye atafanya ubasi humo na kumwaga damu. Akasema mimi nayajua msio yajua, kwa sababu mimi ndiyo mjuzi, sio nyinyi. Sasa hapo hapo nagandisha kwanza. Andiko linasema hivyo. Tafsiri ya lile andiko kwa mimi ambapo Mwenyezi Mungu amenijalia, yani tafsiri yake watu hao ni hivi. Alijua, umeona sisi tulivyo sisi, umeona sisi matatizo tunayosababisha sisi wafalme. Yaani tuone tulivyo wafalme, ona tunavyomkosea Mungu, ona matatizo yetu na bado tunamtaja Mungu. Yaani tunaona kama Mungu wakati ametupendelea, ametupa kila kitu, lakini tunavitoa bila kuelewa. Hatuna mikakati. Kuna watu wamezichukua sheria zile za Mungu, ina maana tafsiri watu hawa ndio wale ambao walimpinga, lakini Mungu akawaambia hivi, mimi ninayajua msiyojua nyinyi. Akamwita Adamu, akavileta matunda, vitu mbalimbali akaweka, akawaambia kama nyinyi mnasema kweli, niambie hivi vinaitwa nini? Wakati wa Mwenyezi Mungu ndo amemfundisha Adamu, yani mtu mweusi huyo. Kwa hiyo hapo palikuwa na mabishano, mtu mweusi na kuna vitu ambavyo sio vyeusi hapo. Kuna viumbe sio weusi. Hata duniani kuna weusi na sio weusi. Weusi wanapingwa hata kama hawana chochote, wanapingwa na wanatamani wauawe. Kwa nini wazungu wanatamani Mwafrika waamue? Kwa nini hawampendi Mwafrika nature? Nini tatizo? Ukizingatia sisi ni wafalme, tuna roho hiyo. Kwa hiyo popote tunapoonekana hizi lulu hawazipendi, wanajua siku yoyote itaamuka na watasimamisha ufalme wa Mungu, basi mamlaka zitakuwa zao. Hiyo ndio sababu kubwa na kwa nini amri hazifuati. Sasa amri wao wamezileta, hawajaleta wao, hizi zimekuja, ila wao hawezi kuzifuata, hawahusiki nao. Ndio maana wakijaribu kufuata hawawezi, kwa sababu wale ni wabaya, waovu. Tutapoamua kuzifuata sisi, utaona tutafanikiwa, tutazifuata na tutakaa kwenye rehema nzuri, tutawasaidia. Sisi hatutakuwa na visasi, kwa sababu sisi tukisema tuwalipishe wale kwa waliotufanyia sisi, kwa ukweli wote kuuficha na kutufanyia mabaya, wanatuletea maradhi, wanatuambia maradhi fulani, hebu tupime, kumbe wanavyokuja kutupima ndo wanatuletea homa. Alafu homa zingine ni hofu tu, kwa sababu hatuna imani. Kwa sababu ukiumwa ukikwambia homa fulani unawaza tu homa hiyo hatari hiyo, ndio tayari ishakuwa hatari.
Sasa ndugu yangu wa watu bwana, kama ulivyosema kwamba hizi amri pengine hawazifuati kwa sababu wao sio walizozileta, isipokuwa zimeletwa hizi amri. Sasa ndio maana wanashindwa kuzifuata, na mwisho wa siku, kwa sababu asili yao ni watu ambao kama nilivyosema, Kwa maana kwamba ngozi nyeupe ni mpinzani mkubwa wa ngozi nyeusi. Na ifahamike tu kwamba kama ulivyosema hapo kwamba hata kama mtu mweusi hana chochote kile, lakini mzungu atamchukia tu mtu mweusi, atatamani auawe. Sasa jiulize kwamba wamesema, na pia wakati huo huo ndio maana jamaa mmoja anaitwa Minister Louis Farrakhan wa Nation of Islam nchini Marekani aliwahi kusema kwamba wakati wa Marekani, kwa sababu kipindi cha Donald Trump alikuwa amekuja na ile policy ya kwamba Make America Great Again, lakini Make America ile MAGA ile Make America Great Again, lakini Minister Louis Farrakhan anasema kwamba wakati wa Marekani kuwa taifa kubwa tena, huo wakati umeshaisha.
Again sasa.
Marekani sasa hivi hawezi kuwa taifa kubwa tena kwa sababu huo wakati wake wa kuwa taifa kubwa ulishaisha. Sasa nadhani kipindi hiki ambacho Marekani hawezi kuwa taifa kubwa tena kwa sababu wakati wako ulishaisha, ndio kipindi hiki ambacho Marekani anatumia nguvu kubwa sana, atumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba ili aendelee kubaki juu, ndio mwisho wa siku anajikuta lazima auwe watu, lazima asababishe migogoro, vita na vitu vingine kadha, ili yeye kama yeye aendelee kubaki juu. Lakini wakati wake kifupi wa Marekani kuwa taifa kubwa umeshafanyaje? Umeshakwisha. Sasa
Nikwambie sasa anachokitafuta. Jibu liko hivi, bado majibu leo wewe toka na majibu mengi sana, alafu jaribu kuwashirikisha watu tupate ufumbuzi. Wakati wa Marekani umeisha, lakini sasa umejua Marekani anachotaka akili yake. Yeye anabomoa kuanzia msingi, yani yeye kwenye hiyo nyumba tuseme hataki atoke sungula, hataki kutoka kuku wala nini, ina maana wazima na yeye anataka atoke yeye, kuku wote, mifugo nini vyote atoke nazo, nani hataki kumwachia mtu. Jibu lake kubwa lipo kwamba anamwaga mboga, ugali, maji, majiko anazima. Tafsiri ya kawaida, Marekani akubali na akili yake ipo. Kama Waafrika watatumia nguvu ya maombi na kurudi katika asili ya Mwafrika ambaye ni nguvu kuu kutoka kwa Mungu, ina maana sisi tumeamini kwamba silaha zao zinaweza kuiangamiza dunia, ndipo watazozitumia. Alafu imani yetu sisi wenyewe wafalume, Mwenyezi Mungu aipigie tiki, itakuwa mwisho, na yale yote yaliyoandikwa kwenye vitabu vyote ukiyarudi unayakuta yatatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekiamini, tumeshindwa kusimamia utukufu wetu. Kwa hiyo tumesimamia ushetani na utatimia kwa uwezo wake.
Haya natai sasa
Sasa hapo wale wanagombana, kuna mtu ambaye anatakiwa sasa ndio asimame, alafu Urusi aseme yes, mimi nilikuwa natafuta pote hapa, nilikuwa natafuta hivi, jamani, huu ndio ukweli, tusimame katika huu, na mimi niko radhi, tuungane, tuwe pamoja, tutaishi hivi, tutashare ideas, mawazo, kutembeleana hapa kuna hoja, sisi ni ndugu, sisi ni wanadamu. Sera ya kwanza upendo, tuishi kwa upendo, tuangalie kila kitu simple, ndio tunaanza kuishi katika pepo. Ilikuwa tuishi miaka mingi hapa, milioni miaka ngapi? Yani ingekuwa tunagusa tu miaka 800, miaka 900 mpaka yani hadi kadri Mwenyezi Mungu alivyotaka. Kisi tunamharakisha Mwenyezi Mungu atufute kweli. Sasa wale hawawezi kusimamisha hilo.
Sasa kabla
Nimekuambia wote wazungu wale, hata kwenye mwanzo ndo walipinga wale.
hujaendelea, ama bwana, kuna muda wanasema wao wenyewe kwamba Ukraine hawezi kushinda vita,
Ndio.
lakini kuna muda wanasema wao wenyewe kwamba wataendelea kumsupport Ukraine, lakini Zelensky mwenyewe anasema kwamba Urusi vita vya muda mrefu hataviweza, angali kwamba hakuna mafanikio yote ambayo ameyapata tangu aanze operation mpya tarehe 4 mwezi wa 6 2023.
Ndio.
Na mpaka sasa bado vita vya Urusi na Ukraine ndio vimefika pabaya zaidi, tofauti na mwanzo. Sasa hivi vimefika pabaya zaidi, maana mashambulizi yamekuwa ni makubwa zaidi.
Mabaya sana.
Juzi hapo Urusi kaua watu 40. Upande wa Odessa hapo Urusi kaua watu 16. Kipigo kinatembea ambacho sio cha kawaida, mpaka amesema kwamba hayo makombora hayo ya nyuklia yakae standby. Katika ulimwengu wa kawaida, Umoja wa Ulaya unang'ata na kupuliza, unang'ata na kupuliza, lakini kifupi ni kwamba wao wenyewe pia wameshagawanyika, hawaelewani vizuri.
Ndio.
Hii ni ishara ya kwamba dunia imevurugwa na mambo yamevurugika, na ni ishara ya kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya ambao tangu vita vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili walimwekea vikwazo Urusi, wakiamini ya kwamba kupitia vikwazo vya uchumi huenda Urusi akaporomoka akaanguka kama mpera, lakini mwisho wa siku imeshindikana na Urusi amekuwa taifa la tano lenye uchumi mkubwa barani Ulaya, taifa la tano.
Ndio.
Kumbuka taarifa za mwezi wa kwanza mwaka huu 2023, mwezi wa kwanza ilisema kwamba Urusi alikuwa tayari ameshakuwa taifa la 8 katikati ya mataifa 10 yenye uchumi mkubwa duniani. Kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 wa 9 kuelekea mwezi wa 10, Urusi amekuwa taifa linaloshika nafasi ya 5 lenye uchumi mkubwa duniani.
So
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa
mimi ndio.
kama tulivyosema mwanzo kwamba yule bwana ni mtu ambaye pia anashika vizuri sana kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu.
Sana sana.
Ingekuwa Vladimir Putin hajashika kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu, hivi tunavyoongea wasingekuwa na akili kubwa kiasi hicho ambayo ingewasaidia wao waendelee kuishi na kusimamia pale pale waliposimama tangu mwanzo. Kwa sababu kumbuka, wa magharibi wameungana ni wengi, wapo kama 67 hivi, wote wako dhidi ya mtu mmoja, lakini bado hali imekuwa tofauti.